Nataka kushukuru. Sitaki kusema maneno mengi. Mimi nimekuja hapa kwa sababu nimealikwa na Mheshimiwa Bartoo. Na nimekuja hapa kwa sababu mimi nimekuja na escort Mheshimiwa Faruk. Kwa sababu mimi ndio mjumbe yake. Ai mjumbe na Faruk sasa kwa ngogera unita ni boy. Meche so ng'alalwa pole pole kwa ng'alalchi Bartoo ng'alalwa anendet. Menye Ainabkoi Mheshimiwa Faruk. Ako chi ne kararan, chi ne tala. Meche ngamwa ale Faruk tion orobochi, orobochi. Alo, kale Faruk nebunu Ainabkoi orobochi. Alo, ngumorobochi kale Faruk nebunu ano. Ngumorobochi orobochi. Alo. Ngumome matokonyo betut age. Orobochi. Alo. Kokase ngele konyo chito sikokon 1 million asa kweki. Melen kele rais anda ne inye. Si tuko pamoja akwek. So ameche awekwa kongoi akot nguno kemite yu tunafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Bartoo. Kaker kokwong'e olin pengine nimekuja nimepotea. Tuko hapa nyumbani. Bichu tugul ikere nekanamchin rabinik Mheshimiwa Faruk kobunu Ainabkoi. Nekoitanganishe nekile kuren mkubwa nenyondet eng yu kobunu Ainabkoi kora. Yaro nitanganishe nitoni huyu kobo Ainabkoi. Che rais nikakure biik kolechini kuja kuja kobo Ainabkoi kora. So maker chi nebo Moiben nekakwai kasi eng yu kosir chebo Ainabkoi. Amune? Amu kitupche maunotok inye. Tuko pamoja, si ndio? So ngemite ito tuko nyumbani. So nataka tu nishukuru wenzangu wale wamekuja kuescort sisi katika hii kanisa. Nasitaka mwame amu ng'alek chechang amu mi Mheshimiwa Faruk ito yu ako katinye ng'alek maunotok inye. Kameche amwa kityo ale ng'alek cho kokokas kemwoe kelin sijui oh Muturi ne metecho, hiyo ni upuzi hiyo. Mami no mami chiyo okas moimchigei no. Ongeng'alale tuguk chebo rais ambaye anaunganisha inchi. Mnasikia rais alikuwa Central, mmeona Mheshimiwa Atandi hapa. Na nataka kushukuru Mheshimiwa Atandi kwa sababu siku ile wakati wa mazishi ya General Ogolla, unajua ulisema ya kwamba, na ukatabiri tu, hata mimi nilikuwa nashangaa, nilikusikia tu vizuri, ukatabiri ukasema ya kwamba tangu nchi ikue since 1963 hakuna Mjaluo amekuwa Minister of Finance. Tukiongea saa hizi, nani Minister of Finance? Anatoka wapi? Si ni ndugu ya Atandi, si ndio? Na ingine akasema sijaona Mjaluo akuwe Attorney General. Nani ndiye Attorney General leo? Dorcas nani? Anatoka wapi? Na yeye ndio alisema. Nataka kushukuru rais kwa sababu kumbe maneno rais anasikianga maneno yako. Halo. Mimi hata mimi nilishangaa tu. Yaani alipompatia Dorcas Oduor mwenzangu ati akuwe Attorney General, akampatia Mbadi rafiki yangu pia kuwa Minister of Finance. Mimi nikashangaa tu. Kumbe president anakusikia. Please tafadhali, kwa sababu anakusikia. Sasa ile unatengeneza vitu namna hii, ambia hata vitu yangukie hapa Moiben ili mwenzetu apone na Ainabkoi isipotee. Si namna hiyo. Orabokie. Ngumoka singole cho ngiamwa kile Atandi orabache. Nilikuwa nasema mheshimiwa karibu wa kufika hapa kwetu. Nataka kushukuru mwenzangu Bwana Nyakundi, Mheshimiwa Nyakundi. Mheshimiwa Nyakundi ndio treasurer yetu ya UDA. Hello. Ukasema ni UDA kweli? Yaani chama ni kwa serikali, chama ya nini? Ne kweli ne? Al ne kweli ano? Ho ho, hello. Kwa kasa kweli? Kwa ale chama ni bane. Oche, koro, Mheshimiwa Faruk tunataka kushukuru sana. Unataka kusema umeleta mtu ya pesa ya chama, kwanza anakula pesa yangu sana. Pesa yangu inakatwa inaenda kwake. Halo. Mogera kwe kole chito nebo maana. Orabwaksie. Ngumora bwajibe orabache. Nilikuwa nasema karibu hapa kuja kwetu. Tunataka kushukuru sana. Kila kama mtu ebaru kinye chito ne ninye makararan ninye. Na huyu Mheshimiwa Mutuse anaitwa Ecomas. Ngumut kong'ete rani nosi lakwet Ecomas. Halo. Na nafikiri ni jina ya Katoliki pia. Tuko pamoja? Huyu Mheshimiwa Ecomas tulipoketi na yeye Tukaketi kama wajumbe tukakubaliana yule mtu alikuwa anaweka nini? Mtego kule State House. Tukasema hakuna mtego inawekwa wapi? State House. Hatu watu wanaweka mtego, hakuna kitu inaitwa hivyo. Kwani unataka kuteka rais? Hello. Tuko pamoja hapo? So tukasema hakuna kuteka rais. Hakuna maana ya kuweka mtego. Tukasema nani ataenda mbele? Kele ngone ndoi. Kele wacha Eckomas Mutuse aende mbele. Halo, ngumora boji orabaje. Halo. Anguma atorabaje. Unajua huyu mheshimiwa ni mtu ya maana sana. Kuna hata pesa ilikuwa inatembea, akaambiwa apewe milioni 100, akaniambia nimeambiwa nipatiwe milioni 100. Akasema mimi naamini ile kazi mimi nafanya kwa sababu ni haki. Na akasimama kabisa na National Assembly. Mpaka huyo mtu akaenda wapi? Kiwanda mwawa. Orabokie. Alo, ngumora boji kwa maso orabaje. Kale kure Mutuse, alo. Nguma toko saka na nata komie. Okose? Sasa tulipoenda na yeye Senate nikapatiwa nafasi ni represent National Assembly na wenzetu tukawa watano na tukasimama na yeye kule Senate na tukapambana, na alikuwa amekaa kidete kabisa. Anakuja kuniuliza, unaonaje hii maneno? Mimi naona wewe uko tika, hata vile umeongea first class. Hello. Na yeye ni wakili kama mimi. Na tuko pamoja na yeye katika ile local lawyers caucus ya speaker. Orabokie. Hello. Ngumora boki niko mnyorabaje. Hello, kongoi, tunashukuru sana. Tunataka kushukuru Mheshimiwa Mutuse. Angonyo ni Faruke ngumora boji orabaje. Hello.
Very good. Aya, tumpigie Chepkonga makofi, ameleta shilingi 100,000. Sasa tumuite rafiki yetu kutoka kule akameche kindochi tiendo ngyo akirabach kikure Mutuse. Moja, mbili, tena tena, otelelse kit orabokchi.
Haya, wimbo tusimame sisi wote tafadhali na tuimbe pamoja. Nataka nione mikono yenu. Hongera bana.
Huyu ni Yesu.